Kadri siasa zinavyoendelea kupamba moto kote nchini, viongozi wanaowania nyadhifa mbalimbali wakijipigia debe na kuwarai wananchi kuwateua kwenye uchaguzi mkuu ujao mwaka huu. Wito umetolewa kwa kina mama na vijana kuwa mstari wa mbele wa kuhubiri amani.
Changamoto ambazo zinawakumba wazazi, especially wakati vijana wao wanatumika vibaya na wanasiasa. Tumetaka tuwe na mazungumzo, mzazi azungumze na mwanaye, amweleze vile anavyohisi wakati huyu kijana anajihusisha katika divisive politics, katika destruction, katika hooliganism, na huyu mzazi hana habari.
Kulingana na Fatuma Juma, mwanzilishi wa shirika la Engage Jamii Initiative kwa ushirikiano na ubalozi wa Marekani, amani itapatikana iwapo wananchi wamepewa elimu ya kutosha.
Na pia tunazungumzia kijana live live akiwa na mzazi hapa kuhusu wakati anapotumika vibaya, ajue ya kwamba yule mwanasiasa atakuwa amekwenda kwake kulala, yeye kama kijana atashikwa kwenye mikono ya sheria, atahukumiwa vile inavyofaa kulingana na yale makosa ameyafanya, na kama ameumia inabidi ni mzazi wake ndio atakayejukumika kwenda kumpeleka hospitali, na ili hali mzazi hakumtuma mwanawe kwenda kujihusisha na mambo kama hayo. Kwa hivyo sisi leo tunazungumza na wazazi, tunazungumza na vijana, na imekuwa ni majadiliano makali sana, na kila mmoja anatakikana ajue role yake ambayo ataiplay wakati wa campaigns na pia wakati wa election.
Baadhi ya vijana waliohudhuria majadiliano hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa Likodep, eneo bunge la Likoni, wamewataka vijana wenzao kujiamini na kuwa na mwelekeo thabiti msimu huu wa kampeni.
So hiyo negative attitude yenye tuko nayo imefanya hata watu wenye tunaangalia kama wakubwa wetu hawajatupatia nafasi kujumuika. Alafu pia kuna kitu kama tunasema lack of confidence among the youths, hatujaamini. Tunaangalia kila kitu, tunaona the only escape route yenye tuko nayo ni kutafuta kazi Saudia, ni kutafuta kazi Dubai. We don't have confidence in ourselves that we can make it from where we are. We only look at the bigger amounts of money which maybe we can get abroad, lakini si kila mtu anaenda huko anafanikiwa. Wengine wanaenda na warudi, wengine wanaenda wanarudi maiti, wengine wanaenda wanapata ile psychological torture. So tunapata hata ile serikali ikiwa inatengeneza majukumu yetu sisi vijana huwa hawatuhusishi juu tumejitenga, tumesema there is nothing good in our own country.
Aidha, wito zaidi umetolewa kwa wananchi na hususan vijana kujitokeza kwa wingi zaidi na kujiandikisha kama wapiga kura ili kuleta mabadiliko ya uongozi.
Sisi kama vijana tunatumia social media, tunatumia WhatsApp, tunatumia Instagram. Inatakana tuzitumie hii no mitandao ya kijamii ili tutume message za ubora, message zenye matumaini, message ambayo itawapa vijana wengine kule nje ile nguvu ya kutaka kuwa na Kenya mzuri na kuwa na amani. Tusione tumejificha kwenye Instagram and WhatsApp tukaanza kupondana, tukaanza tengana with ethnicities, wale ni Wakalenjin, hawa ni Wakamba, hawa ni Wataita. No, we are all sailing on the same boat, so let us not lose the common objective.
Mijadala ya aina hiyo inayoshinikiza kuwepo kwa amani inafanyika maeneo mbalimbali hapa Pwani. Leila Hamad, Pwani TV.